Ni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na tiba mbalimbali za kuweza kuwatibu nyie watazamaji na changamoto vile vile za kimaisha. Dokta wenu niko hapa kwa ajili ya kuwapa hizo tiba na kupata elimu mbalimbali. Unaweza sio wewe ukawa una shida, ukawa na ndugu yako, ukawa na jirani yako, ukawa na mdogo wako ambaye ukamsaidia ile elimu utakayokuwa umeipata kwangu, naye akajitatulia changamoto atakazokuwa nazo katika maisha yake. Ndugu zanguni, ningependa niwape siku ya leo elimu ambayo au tiba. Maana nikisema elimu ni kitu ambacho unatakiwa ujue madhara yake ni yapi. Kwa hiyo kitu kikubwa nitaka niwafahamishe sana sana kwa wanaume wenye tatizo la nguvu za kiume. Hili tatizo la nguvu la kiume sijajua kwa wenzetu huko Ulaya, lakini kwa Afrika imekuwa ni janga. Imekuwa ni janga kwa sababu ya mazingira tunayoishi, na changamoto tunazokutana nazo. Mtu anaweza kuwa ana stress au mawazo mengi, hiyo ni shida sana inayosababisha mtu unakuwa na ukosefu wa nguvu za kiume. Kwa vipi? Kwa sababu wewe unapokuwa huna uhakika na kesho yako, huna uhakika na chakula cha kesho, au kuna ndugu zako ambaye anakuazika na maradhi aina mbalimbali, anatatizika na maradhi aina mbalimbali, yanakufanya unakuwa na mawazo mengi, yanakufanya mtu unakuwa ni mtu mwenye kuwa ni mwenye msongo wa mawazo. Kwa hiyo kile kitendo cha faragha kinataka mtu uwe uko timamu, yani uwe ni mtu ambaye huna mawazo ya aina yoyote. Unapokwenda kufanya mapenzi, yatakiwa akili yako na mawazo yako yawe pale, yasiwe sehemu nyingine. Sasa nimekutana na changamoto za watu wengi wanakuwa na changamoto hizo, lakini hawajui zinasababishwa na nini. Vile vile kuna maradhi, kuna watu wana maradhi ya aina mbalimbali. Mtu ukiwa saa ingine, ukiwa mfano kwa wale wenye maradhi ya sukari, yale maradhi ya sukari yanaenda kuharibu mifumo ya nguvu za kiume. Unakuwa ule uwezo wako uliokuwa nao wa kufanya kile kitendo unapungua kwa kiwango kikubwa sana. Na vile vile jambo lingine ambalo ni jambo ambalo limekuwa ni changamoto sana, kwa sababu unaweza ukakuta kijana ana miaka 18, kijana ana miaka 20, anakuambia mimi sina nguvu za kiume. Unajiuliza ni kwa sababu gani? Ni haya vyakula tunayokula yaliyowekwa masumu mbalimbali, sawa, yanasababisha. Lakini kuna kitu kingine ambacho kimekuwa ni madhara. Unajua saizi imekuwa kama mtindo. Unajua zamani kulikuwa kuna hizi shule za boarding chache na kulikuwa kuna sekondari chache. Sasa hizi kumekuwa kuna sayansi, wanasema sayansi na teknolojia. Kwa hiyo watoto wanapokutana kwenye mashule huko wanafundishana vitu, yani wanakaa wanafundishana, kuna kitu kinaitwa kujichua au masturbation sijui. Hile ni kitu ambacho kimekuwa ni athari kubwa sana kwa vijana wadogo. Kwa hiyo naomba hata wazazi msiwafiche watoto, muambie madhara, kwa sababu watoto wanaenda wa kiume wanaenda kuharibikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kuna wengine wamesha kufikia kuona mapenzi si chochote, Kuna mwingine asipofanya kile kitendo cha kwenda kujichua, kujifanyia masturbation, bado anaona hajafanya mapenzi akalizika. Sasa ile hali inasababisha kuleta madhara. Inaweza isikuletee madhara kwa wakati huo, lakini jinsi umri wako unavyokwenda mbele, unakuja unapata madhara makubwa sana, kwa sababu mishipa ya uume ni miembamba sana. Mishipa inayosababisha uume uweze ukasimama ukawa imara ni miembamba sana. Sasa nguvu unazozitumia wewe kuchua, nguvu unazokandamiza wewe kujichua, ina maana unaifanya ile mishipa inalegea, inakosa ule uimara wa kusimama kuwa thabiti. Sasa ikishalegea ile mishipa, ina maana tayari uume unapokuwa unasimama unakuwa hauko imara, hausimami kithabiti, unasimama ukiwa legelege. Alafu vile vile ile mishipa unayokuwa umeifinya, umeibinya, inakuwa ni mishipa ambayo inakuwa inaweza inatanuka, inakuwa kama mipira, inakuwa kama mpira. Kwa hiyo ikishatanuka inakuwa haisimami kiudhabiti. Kwa hiyo unakuta mtu anakuambia mimi sina nguvu za kiume. Vile vile unakuta kwamba je, vyakula tunavyokula ni nini, vyakula gani? Vyakula vile vinatengeneza manii ya kutosha? Kwa sababu ili uume usimame thabiti, inatakiwa kwanza unaanza kwenye uwe na manii za kutosha. Unaweza kuwa wewe una manii ambazo zinazotengenezwa, zinazozalishwa wewe, manii zako zikawa ni manii ambazo ni maji maji, ni manii ambazo yani hata kama ukikojoa ni kama vile unakojoa, kama vile unakojoa, unatema mate, yani hazitoki zile manii zilizokuwa nzito, zinatengenezwa manii zilizokuwa legelege. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu unafanya kitendo kile dakika 3 ni nyingi, umeshakojoa, kwa sababu si upepo upo tu mle, manii si maji tu yako mle, dakika moja, wengine hata sekunde, mwingine akimchezea mwanamke tu ameshafanya kile kitendo, harudii tena. Sasa unakaa unajiuliza kwamba vizazi vyetu vinaelekea wapi? Vizazi vyetu vinaelekea wapi? Sasa huo ni ugonjwa, lakini ni ugonjwa ambao bahati nzuri Dr. Chikalamoto nimesha upatia tiba. Kwanza kitu cha muhimu, lazima kwanza uachane na hiyo masturbation. Kitu cha pili, inatakiwa kwamba utakapokuwa nimekuelekeza vile vyakula ambavyo unatakiwa ule vya kurudisha kuikomaza ile mishipa irudi kwenye hali yake, itoke kwenye ulegelege ije kwenye uimara wake, ili uwe na nguvu, uume ukisimama uwe na nguvu zilizokuwa thabiti. Kwa sababu bila uume kusimama kuwa thabiti, ina maana hautaweza kumlizisha mwanamke wa yoyote yule, au utakuwa ukienda kwa mwanamke kidogo uume unalala, basi hata tendo lako wewe unabaki nafsi inatamani, lakini kufanya kile kitendo huwezi. Kwa hiyo unaonekana na wewe unaweka kwenye kundi ambalo sio sahihi. Kwa hiyo ndugu zanguni, waangalieni watoto kwanza, wajiepushe na tabia za masturbation, za kujichua. Zinaua uzazi, zinaua uzazi. Kufanya kile ule uume umeumbwa uingie sehemu maalumu, hujaumbwa ukamatwe. Unajua mtu anapotaka kukojoa pale, anapotaka kutema yale manii, anajisikia ile raha, kwa hiyo anaushika uume, anauchua kwa nguvu, kwa hiyo anauua ule uume, anaumaliza ule uume, unakosa nguvu zilizokuwa thabiti. Kwa hiyo vijana wadogo wanaingia kwenye changamoto ya kukosa nguvu za kiume kwa sababu wamejiingiza kwenye nguvu za kwenye mambo ya kufanya masturbation. Kila mtu akija, bwana, mimi nilikuwaga nilishafanya masturbation, nilifanyaga kipindi hicho. Hata kama umefanya miaka 10 iliyopita, madhara unaweza ukayaona mbeleni. Kwa hiyo ndugu zanguni, hilo ni changamoto. Nguvu za kiume zimekuwa ni changamoto. Wanaume tunashindwa kuonekana kama ni wanaume thabiti kwa sababu wa hilo tatizo. Tunatengenezewa maneno mengi na Wanaume wako wewe ni huo uliopo kwenye suruali, ndio wanaume, sio muonekano wako wewe. Kwa hiyo inatakiwa wewe uwe thabiti. Kwa hiyo ndugu zanguni, nitaka tu kuwapa dondoo kidogo, na kama kuna changamoto ulizo nazo juu ya hiyo hali, hebu wasiliana na mimi, talimaliza hilo tatizo. Hata kama una sukari usiwe na shida, hata kama una sukari usiwe na shida, nitakuelekeza, kwa sababu kuna watu wenye sukari na kuna watu wenye umri fulani, nitawapa diet yao fulani nitawaelekeza jinsi ya kuweza kuwa thabiti, kwa sababu ile kitu ni afya, ile kitu inaimarisha mwili. Kwa hiyo unapokuwa unakosa ile kitu, unafedheheka na ile kitu, unaathirika kisaikolojia, inakudhoofisha mwili. Kwa hiyo nataka niwakomboe kwenye hiyo hali. Kwa hiyo kama utakuwa una tatizo hilo, hebu nitafute, unipigie simu ya 0784994048, na unaweza kusubscribe chaneli yetu hii ili uendelee kupata hizi elimu mbalimbali na utapata faida sana. Asanteni kwa kunisikiliza.